Uzi umesimama, Uzi uko vizuri.
Uzi umesimama.
Uzi unatisha.
Zaidi ya msimu uliopita.
Zaidi ya msimu uliopita.
Kwa hiyo Wametoa?
Safari Simba wametoa jezi. Wametoa jezi.
Kwa mpaka hapa Diadora pamoja na Jayrutty wametamba.
Wametamba, wametisha balaa. Jezi ni kali.
Wenzako wanazungumza kwamba jezi ya kawaida imevuja. Wewe unazungumzaje kama shabiki wa Simba?
Swala la kuvuja kwa jezi mimi sioni kama ni sababu. Kwa sababu hapo umeulizia vipi kuhusu uzi. Uzi ni mkali. Uzi ni mkali.
Kuvuja sio tatizo.
So issue. Kwa sababu uzi ukaa kama uzi upo original, maana yake mimi nitanunua original. Swala la kutaka kujua kwamba uzi ni fake au sio fake, mimi sijali.
Hivi ukali wa jezi tunaangalia katika engo ipi?
Kuanzia kwenye material. Material yako vizuri. Of course kwangu mimi huwa napenda sana hata jezi collar, the way jinsi ilivyokaa kwenye mikono, yani ni jezi ambayo imetisha sana sana. Tunaangalia material, jezi iko vizuri.
Sawa, ukiachana material, ile raundi ambayo imewekwa kwenye jezi na V, wewe unapendelea ipi?
Ile kola iliyo kwenye jezi pia iko vizuri.
Iko vizuri.
Iko vizuri. Iko vizuri.
Kwa hamna kitu ambacho kimefeli.
Hamna kitu ambacho wamefeli. Safari hii wamecheza. Ninanunuaga jezi lakini safari hii jezi hii kusema la kweli hapa naelekea mjini lazima nichukue jezi.
Lazima uchukue.
Iko vizuri ya.
Sawa, hivi inakuwaje jezi za klabu ya Simba zinakuwa zinavuja sana? Kuna kipindi pia tuliona jezi ambazo Fred Vunjabei alikuwa anazitengeneza ziliweza kuvuja na zilizotambulishwa zikawa zile zile, na msimu huu imejirudia hivyo hivyo. Nini shida?
Kwa upande wangu mimi siwezi nikalijibu swali hilo kwa sababu labda wangeulizwa viongozi. Mimi sio kiongozi, mimi sijui sababu huwa inakuwa ni nini. Lakini sijawahi kujua changamoto inakuwa ni nini.
Au mashabiki wanapenda sana vya bei rahisi ndio maana watu wanafoja.
Ukizungumzia hivyo unakuwa unakosea, maana yake hata original pia zikiuzwa zinanunuliwa. Hizo fake wakati mwingine labda zinauzwa, mtu ananunua kwa sababu ya kipato chake, lakini sio kama ni umaskini. Maana yake zikitoka original zote kama zipo zitanunuliwa. Na hata kama fake hizo zipo, mtu ananunua tu kwa sababu anaipenda Simba. Hawezi akasema eti kwamba mimi sina uwezo wa kwenda kununua jezi ya shilingi labda 35,000 au 40,000 wakati kuna jezi labda ya shilingi kadhaa. Mtu ananunua, lakini mtu ananunua kwa sababu anaipenda timu yake.
Jezi ikiwa kali inachangia nini? Inachangia vipi performance za wachezaji uwanjani?
Swala la kuchangia performance ya mchezaji uwanjani halihusishwi na jezi. Na sitaki kuamini kwamba jezi mchezaji ukimpa jezi mbaya hawezi kucheza vizuri. Hapana.
Kwa hiyo wale ambao wanalaumu bana klabu fulani imetoa jezi mbaya,
haiathiri kwa upande wa wachezaji. Kama mchezaji analipwa mshahara mzuri, haiwezi kumpelekea kucheza vibaya kwa sababu eti jezi ambayo kapewa ni jezi ambayo ni mbaya. Hapana, yeye anaangalia kipato chake.
Kwa hiyo jezi inabaki kama vazi tu.
Basi inabaki kama sehemu ya yeye kutambulishwa akiwa uwanjani.
Kwa mpaka sasa hivi wewe hapa una doubt na jezi ya Simba?
Jezi ya Simba sina doubt nayo kabisa.
Imenyoka.
Iko full. Ya, imekaa vizuri, kila idara iko poa.
Ya msimu uliopita tulikuwa tunaiita ubaya ubwela. Ya msimu huu tuipe jina gani?
Ya msimu huu hii ni hatari sana.
Hatari?
Hatari sana. Achana nayo kabisa, hatari sana.
Kwa hiyo ya msimu huu inaenda kama hatari sana.
Ni hatari sana.
Haishikiki.
Yaani haiboi hata kidogo.
Bana, shukrani sana.
Nashukuru sana bro.
Sawa bana, bado tunaendelea kuzungumza hapa na mashabiki wa soka hapa Mbezi Roundabout. Umemsikia hapa shabiki anasema hii ya msimu huu ni hatari sana. Ya msimu uliopita ilikuwa inajulikana kama ubaya ubwela. Ya msimu huu anakwambia ni hatari sana. Wewe unaipa jina gani? Unaweza ukatuambia pia kupitia mitandao yetu ya kijamii.